Wivu ni ile hali ambayo kuona kwa nini huyu mtu amekuwa katika kiwango fulani, kwa nini nizidi. Kwa hiyo mtu anaingiwa na ile roho ya kukasirika, kwa nini kazidiwa, kwa nini imetokea hivi, laiti lingekuwa la kwangu na yule asingekuwa vile. Roho ya mashindano kuingia juu ya mtu, ndani yake roho ya wivu inainuka. Ile roho ya wivu ikiinuka, inainuka na roho ya hasira, inainuka na roho ya yule mtu akatembea katika ile roho ya kutapatapa. Kwa nini? Ile roho ya hasira, ile roho ya wivu imeinuka ndani wake na kumfanya yule mtu asiweze kutembea katika ile hali impasayo yeye kuweza kutembea. Ndiko neno la Mungu linasema ya kwamba adui wa mtu ni wale watu wanaomzunguka. Adui wa mtu ni wale watu ambao ni wa karibu, wanajua kuingia kwake, wanajua kutoka kwake, wanajua kula kwake, wanajua maisha yake. Maana yake ni tayari wanajiweka katika ushindani wa kusema huyu tunamjua, huyu tumezaliwa naye, ni mtu ambaye tumetoka naye pamoja, kwa nini hawe hivi? Pengine ni mdogo, kwa nini ainuke aonekane mkubwa? Roho ya wivu na roho ya mashindano.